Ni aje Jeremiah?
Okay, nianze. Poa sana.
Uko aje?
Niko fresh tu sana.
Ehe.
So huku tuko place inaitwa Kaiti, inakoga ni Makueni na barabara ya kwenda Macha inakoga ni barabara tuko hapo tu juu, lakini sasa sisi tuko huku ndani kwa sasa mahali mto wenyewe mahali inakuaga.
Ehe. Ehe. Ehe.
So saa hii tukitaka kudecompress hii mchanga hii, wakati unaona hiyo unaweka mguu hivi ndani, ukiweka hivyo ndani inakusuguaga ni kama foot massage na we. So wakati kama una place ya kwenda ama ukijaribu uko na vicinity tu huku na unataka yani unataka kujidecompress ama unataka kumechillax, unaona kama matope kama hii.
Mr. J, mi nasemaje?
Ona, unaona kama matope kama hii, kabla uniulize swali. Na matope kama hii. Hii matope, hii ni matope ingine kama ile mnakaa kwa sura kama madem. Ni madem kuna matope fulani. Unafikiri matope ni nini? Si kama hii. Yaani matope.
Ah, we Jeremiah, nilikuwa nasema aje? Wakitaka kuletwa business kama hizi, wanatuona kando. Tunawapeleka at affordable prices, si ndio?
Siwezi kataa, inaweza kuwa ni poa kwa sababu tunaweza weka tu at a cheaper price kaa saa tu Sunday, wakati huo umetoka job na umekosa place ya kuenda na una feel yani ni place unaweza taka kujidecompress. Hii Makueni. Okay, wasee wengi maybe wanakuwa okay, wasee wengi Makueni wako na negative zao, lakini si hivyo sana, lakini if you get the right people already wale kwa Makueni na wako na ni watu wa mtu amesoma na mtu ameenda class, so ni as in yani wewe utakam udecompress tu kwa na hata ukirudi hata mtaani kwanza, ukirudi bande kwa hao ai, hata ukikula hata unasikia as in kweli ile kwa uchovu nilikuwa nako kama inaondoka.
Hebu angalia miguu yangu, hebu ambia about miguu yangu.
So kama unakaa miguu yake of which sana naweza chukua kamera yake na nimwambie ama yeye ajione. Sasa unaona hii already sasa ni foot massage enough, kwa sababu unaona imeingia kwa toes na imeingia kwa as in yani amecheza hata ile kitu kwa akili unaona.
Sasa
So akitoa kutu hata akitoa akili yeye mwenyewe already amerelax.
ile kitu naweza wataka kuwa show ni ukifanya tu hivi kiasi, unaonyesha miguu, una sink in, una sink in, alafu uko cool manze.
Iko cool kabisa na ni poa.
It's refreshing.
So
Kwa sababu hapa hivi maji ndio flow. Alafu kitu ingine mjaambiwa, this is a seasonal river. Kuna matime fulani ukifika hapa hawezi kuwa umesimama hapa mahali tumesimama wakati it's flooded. So it's a privilege sasa tuko hapa.
Ni time unafanya timing yako huu unajua unakaa time fulani gani.
Sababu especially sasa tuko January, it's a good time because
Kumaanisha ikianza kukauka itakubamba.
kwa sababu kukikauka hivi ndio wasee huchota maji, wanachimba hivi, wanachimba hivi, wanachimba hivi, then wanaokota hiyo maji.
Exactly.
And we out yo, Samyol Samuels na Dira represente.
Bizo J akiwa hapa.
Bizo J ndio huyo.